Pambana na hali yako na mimi nipambane na hali yangu.
Sawa.
Na kuanzia leo tusijuane. Usikanyage nyumbani kwangu. Futa namba yangu, tayari tumeshamalizana. Sio natoka hapa mgombea mgombea, nimekuonya kule na hapa unarudia tena. Unaelewa wewe? Unaelewa ukiambiwa? Unaelewa? Unaelewa?
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Sikusaidii chochote wewe.
Nakuomba basi.
Yaani hapa ndipo utakapojua kwamba kumbe vijihela hivi au hizi hela hela hizi zinaweza zikagombanisha watu wasiongee maisha yao yote. Mgombea anapita anagawagawa vichenchi chenchi, ili mradi tu mtu akipata kesho yake kidogo ka 10,000 30 50, anawadharau mambo mengine yote yanayotokea, ambayo mambo haya yanaumiza watu, tena yanaumiza nafsi za watu. Siku ya msiba, siku ya msiba. Jamani, jamani, watu na roho zao. Kuna watu wana roho zao. Ndugu wangu, piga moyo konde, naelewa. Baki hapa sasa wewe unaumizwa na mambo makubwa mawili. Msiba bado mbichi. Msiba huu, yani msiba, yani hata kuzika hatujazika, yani msiba ambao yani I see. Da. Haya, siku hiyo hiyo mchumba wako na ndo hivi tena. Eti huyu ndio mtu ambaye tunataka tumfanye awe ndio kiongozi wetu, mwakilishi wetu sisi mjengoni. Anafanya hii mambo haya kweli. Hili alivumiliki ni gumu, ni zito. Lakini sasa maji yakishamwagika watu wanasema kwamba huwa hayazoleki. Uchungu ulionao mimi sijawahi kupata wa kufiwa na mama. Mimi mama yangu yuko hai, sijapata kuonja uchungu huo. Ni uchungu mzito, ni mkubwa, yani ni moyo unakuwa na simanzi nzito, akili inavurugika kabisa, ukijumlisha na la mchumba wako, mwandani wako. Yani ndio wewe leo unaona siku yako. Ha! Mungu we. Ila sasa kwenye Qur'an mwisho kabisa mwa Suratul Baqara aya ya 153 inasemaje? Inna Allaha wa ma'as sabirin. Yani yule yoyote mwenye kusubiri basi ujue yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo subira inavuta heri. Hili ni zito, Chandimu ni zito. Lakini sasa Chandimu ndugu wangu, ndio wanaume ulivumilia tutapata solution yake baada ya kuzika.
Chandimu, mbona uko hapa muda kama huu? Wakati unajua kabisa bondeni huko kunaendelea ratiba za mazishi wa mwili wa mama yako. Na wewe umekaa hapo unalia. Hivi ninavyokuambia huko bondeni kote unatafutwa. Tumeteuliwa vijana kama watano tuweze kukusaka wewe. Mjikaze basi Chandimu. Wewe sio wa kwanza kufiwa. Nakumbuka pia ulishawahi kunisihi katika wakati mgumu unaopitia kama huo kipindi mimi nimefiwa na mama yangu. Uliniambia kwamba nijikaze, niwe strong. Fazaji, hem tumsaidie wewe aende akampumzishe mama yake. Watu wanamsubiria huko bondeni bwana.
Twende tukafanya hivi kwanza heri, twende tukafanya hivi.
Hem twende.
Mzee sunna kwanza.
Jikaze. Jikaze Chandimu.
Chandimu mchumbangu.
Nyamaza wewe. Nyamaza Esma. Nyamaza tena, usinyanyue mdomo wako kuongea chochote kile, kwa sababu huna cha kuniambia Asma nikakuelewa. Huna kitu cha kuniambia mimi nikakuelewa Asma. Ungekuwa ni mwanamke mwenye akili na mwenye huruma, ungesubiri hata muda upite kidogo. Ungesubiri hata mama yangu niende nikamzike. Ungesubiri hata nikamzike mama yangu kwenye nyumba ya milele. Lakini hata mwili wa mama yangu haujapoa Asma. Unaenda unanisaliti, unaenda unazini. Umenipa maumivu juu ya maumivu.
Viatu vyangu hata ningekupa wewe uvibebe Asma, huwezi ukavibeba. Maumivu niliyokuwa napitia mimi Asma, ningekupa wewe usingeweza Asma. Lakini yote ni kwa sababu nilishakuonyesha kama nakupenda sana. Yote ni kwa sababu nilikuonyesha wewe ni mwanamke wa maisha yangu Esma. Nilishaziweka ahadi nyingi juu yako. Sasa mwisho unakuja unanizingua Asma. Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma tena yanauma sana. Mapenzi yanauma tena yanauma sana Esma. Siku ambayo namzika mamangu Esma, unaenda unanisaliti. Unaenda unatembea na mwanaume mwingine. Unashindwa kuja hata kwenye mazishi ya mamangu.
Sawa, mimi najua
Nyamaza, nyamaza, huna cha kuongea Esma. Wewe hauna cha kuongea, mimi nikakuelewa kwa sasa hivi. Hauna, hauna, hauna.
kweli Chandimu mchumba wangu.
Tulia, tulia Esma, tulia Esma. Mungu anamchukia mtu ambaye anamchukia binadamu mwenzake. Na ni dhambi kubwa sana kumwekea kinyongo binadamu mwenzake. Lakini Mungu atanisamehe tu katika mtu ambaye namchukia kwenye maisha yangu. Wewe utakuwa ni binadamu wa kwanza ambaye nakuchukia. Na hata siku moja kwenye maisha yako usije ukalikumbuka jina la Chandimu. Na hata siku moja kwenye maisha yako sahau kila kitu kuhusu mimi. Sahau kila kitu kuhusu ahadi zetu ambazo mimi na wewe tumepanga. Wallahi nakuchukia, wallahi nakuchukia.
Kweli mchumba wangu Chandimu. Mtenda kosa sio mrudia kosa.
Ondoka kwenye maisha yangu. Sahau kuhusu mimi. Sahau kama tushawahi kupendana. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu.
Naomba nisamehe.
Kwa kweli hali bwana inatisha na inasikitisha. Lazima tukubali tupo kwenye kipindi kigumu. Haswa haswa wewe hapa. Wewe umepita kwenye kipindi kigumu. Msiba wako ndio hivyo. Mama kaenda. Umeona? Moyo haujapoa. Linajitokeza hili la mkeo. Umeona? Na umri wako na mambo haya magumu magumu yanayotokea havifanani. Kuna watu wengine tumeshazoea kwamba anatokea hilo anajipiga moyo konde, anatokea hilo anajipiga moyo konde. Wewe bado mdogo kwa haya yote kufika kwa wakati mmoja. Umeelewa hapo eh? Nikwambie kitu kimoja ambacho unaona kama umewahi kusikia na watu wa hapa jimboni kwetu. Mimi siko sawa. Kadri ya watu wengi wakinipigia simu kwa taarifa mbalimbali za kijiji na wajibu mimi siko sawa. Niacheni kidogo. Kama golikipa kaacha goli, lakini hajaacha goli hivi hivi tu. Mgombea ninavyoongea na wewe ametembea na mke wangu. Sabra. Kaya kapita na Sabra. Yani mimi narudi safari kama unavyojua sikuwepo muda mrefu hapa. Niko zangu huko huko Sakura huko Pangani huko. Mambo ya kuhangaikia mambo. Narudi na kutaka tembea naye.
Unajua yule mgombea ni mtu mbaya sana. Yaani naamini kama kaweza kutembea na mke wako wewe, basi ana mengi mabaya anaweza kuyafanya. Akiwa bado hajakuwa kiongozi wa jimbo hili, na hata akiwa kiongozi wa jimbo hili ataweza kufanya mengine mabaya sana.
Ila sasa ndugu zako akipita pita huko ndo anayemtetea. Samofi umwambii chochote. Wala kijiko umwambii chochote. Wanamuona mtu mwema. Yaani hamna mtu bora kama huyu kupata kuzaliwa duniani.
Wanakumbatia mzinga wa nyuki. Na kiamini hicho kitu kabisa. Ila mimi na wewe tuendelee kukaa kimya.
Na sio tu kimya ndugu yangu. Mimi nataka tuungane. Umenielewa sijui kwenye hicho.
Mimi nataka tuungane. Yes, ni mgombea. Wewe si unajua mimi nafasi yangu kwenye chama? Ni mpambanaji na nasikilizwa na hiyo nguvu. Huyu asitushinde. Mwisho wa siku kugawagawa vijela vyake na kuja navyo hivyo, tufanye mahali vifike, viishe na ashindwe. Sio umenielewa eh? Sasa isije kuwa ile ama zake ama zangu. Mimi nataka ama zake ama zake.
Ama za mgombea, ama za mgombea.
Za mgombea tena mara nne. Ama za mgombea, ama za mgombea, ama za mgombea, ama za mgombea. Situkolee kwenye chama. Situpole kwenye chama.
Ndio.
Basi, tumeshaungana mimi na wewe. Sawa eh?
La kwetu linakuwa hili.
Moja.
Bwana Mkojani, nimekuita kwenye ofisi za chama wilaya kutokana na tuhuma ambazo zipo mtaani na ambazo zimeshatufikia hapa. Ziko tuhuma nyingi huko mtaani ya kwamba wewe umekiweka chama mfukoni, umemweka mwenyekiti mfukoni, umeweka uongozi wa wilaya mfukoni, unafanya unavyotaka. Sasa mimi nikajiuliza, huyu mtu ana mfuko mpana kiasi gani? Ana lifuko kiasi gani la kukaa viongozi wote wa wilaya akawashughulisha yeye anavyotaka? Nikafanya uchunguzi, ndipo nikagundua kwamba kuna rushwa wewe unaitoa huko